Tulia tena, kuna maneno hapa.
Thank you for inspecting the parade, sir. May you allow the parade to pass in front of you, sir?
Permission granted.
Toka ndugu yangu.
Sasa DC, kabla hujaondoka DC, paredi inatoka wa kupiga saluti ile ya kisawasawa. Thank you.
Haya.
Thank you, sir.
Sasa wanapita mbele ya mgeni rasmi. Haya, twende kazi. Sasa hapo macho inakauka ikiangalia mgeni rasmi. Macho inakauka kweli kweli. Ona sasa hiyo macho. Ukimwangalia mgeni rasmi, Bwana DC. Hakuna hii kabisa. Hakuna hii. Hadi wadau pia. Wanaondoka kwa miondoko safi kabisa. Hongera sana Bwana Evans kwa kupangilia kabisa paredi safi. Hadi mwalimu pale. Wewe. Naona Bwana Evans anakuja kumruhusu mgeni rasmi. Mgeni rasmi kidogo, Bwana DC. Kuna jenerali hapa. Haya, naona baada ya kupokea saluti hiyo, mgeni rasmi anarudi kwenye kiti chake, naye anaruhusu timu yake. Asante sana, asante studio. We.
Tuvue kofia zetu ili tuombe. Baba yetu na Mungu unayetupenda, Bwana wetu mtakatifu, nakushukuru kwa umbali ambao umetuleta kama kanisa, kama jamii, pamoja na kama watu ambao wanakupenda. Umetuleta hapa tushuhudie sherehe nzuri ya mtoto wetu ndugu Chacha. Bwana, tukikushukuru kwa umbali ambao unaweza ukamwinua mtoto wako, ukamtoa chini, ukamweka sehemu inayofaa. Bwana, ni ukweli nimegundua mchana wa leo, kumbe wewe unatupenda, jina lako litukuzwe. Basi Mungu, ibada hizi ninaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, wageni waheshimiwa tulio nao, viongozi wetu, kanisa, jamii na watu wanaozunguka hapa. Ninaomba uwepo wako Bwana uweze kuwa pamoja nasi, katuongoze tunapoanza hadi tutakapomaliza, ni kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante.
Punje ya mahindi ndio tutakuwa tunaleta wageni wetu waheshimiwa.
Naona MC uko vizuri kwa kupanga vizuri.
Niko imara, niko imara.
Uko vizuri. Nimekupenda bure.
Nimesoma, nimesoma kabisa.
Nakukubali, nakukubali.
Nimesoma.
Yaani kitambo ufike law school ahead, hiyo umesoma vizuri.
Nimesoma, nimesoma kabisa.
Asante basi, mabibi na mabwana, mgeni wetu rasmi na wageni waalikwa wote,
Nataka tutambue uwepo wa wageni ambao pia wameshafika katikati yetu. Nataka tutambue Bwana DCC Kuria West. Karibu sana, tunakutambua uwepo wako kufika katika sherehe hii. Vile vile tutambue ACC Isibania. ACC Isibania Gadi Hambe naye amefika, na vile vile tumtambue.
Mbona hilo jina hujalitamka vizuri?
Wewe taja, wewe taja. Wewe ndio umesoma sana hiyo Kizungu.
ACC Isibania anaitwa Gedi Hambe. Salamu alaikum.
Sasa ni
Ahlan wa sahlan. Bikum salamu wa marhaba. Jisikie nyumbani na sisi tuko.
Juzi.
Haya, tuendelee.
Juzi hiyo ni Kiislamu kweli. Juzi. Haya, kesi baadaye. Pia tutambue ACC Kehancha Ben Mwaura. Asante kabisa. Vile vile tunamtambua OCS Isibania Police Station. OCS Isibania. Mama la mama huyo. Mama la mama huyo.
Alafu hujasema madam. Ukienda pale hautafunguliwa. Mimi nimeona.
Mimi nikifika pale natangulia na salamu ya Kisabato.
Haya.
Anakufungulia haraka.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath. Hapa anakufurahia kabisa.
Anakufungulia.
Alafu namwambia ni review status yako saa 6 usiku ukiweka maombi. Hapo umemaliza.
Safi kabisa.
Saa 6 mpaka weke.
Haya.
Tunamtambua Mheshimiwa Bwana Honorable Hoyo Mogesi. Anapita bwana sasa.
Amepanda cheo alafu labda yeye ndio anafuatia.
Bwana Marita. Haya. Basi tutambue pia chief, machifu wetu ambao wako nasi.
Wapo katikati yetu.
Safi kabisa.
Haya, saluti hizo.
Oh,
Pokea saluti bana.
Nimeona wanafanya hivi.
Pokea saluti.
Niliambiwa kama huna uniform Unafanya hivi.
usipige saluti. Unanyoka.
So sitaki niwekwe ndani bwana.
Haya.
Kwanza nipige salute alafu nikiwa ndani utanitoa.
Haya.
Haya. Sio tushatambua hapo. Pia tutambue mgeni wetu ambaye amefanya leo tumekusanyika mahala hapa. Rafiki yetu sana. Unajua hapo pia yeye pia anakuwa MC. So hapo anasikia hata angeamuka aseme kitu, lakini Anasikia Sisi ndio kusema mzee.
azungumze. Lakini sisi ndio kusema. Sisi ndio kusema hapa.
Anakuwa MC, lakini leo sisi ndio kusema. So mzee, ukisikia useme kitu kanyagia chini.
Kanyagia chini.
Tuko na sherehe kesho tutakuita useme.
Tutakuita sisi.
Haya, sasa naona mama kwanza. Unajua mama chief ana tabia kama chakula ni mchele ya Tanzania.
Alafu
ina harufu nzuri alafu inafura.
Imetulia kabisa.
Haya basi mama
Unaona nguo ya mama chief alafu inawaka.
wewe Inawaka.
Ukipiga taa kushoto inapiga nyekundu. Nyeusi bendera.
Mama ya mama. Na sasa tumlete kabisa chief wetu, chief mpya. Wapi vigelegele chief? Baada ya hapo hatupotezi muda.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Yes.
Kuna mgeni mmoja tumemwacha sababu ya nafasi yake maalum juu yeye mwenyeji.
Yes.
Ambapo yeye tutampendelea kwa kitu kimoja.
Yes.
Atatukaribisha uwanjani. Tunamuinua Mama President wetu. Tukaribishe.
DJ, wewe, DJ. DJ. Haya.
Wageni wetu, viongozi wetu na wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako na furaha? Pokea salamu za kiongozi wenu Pastor Paul Girimbe, wako kule Kisumu kwa mkutano, na amesema Chief, Mungu akubariki, ujue uongozi unatoka kwa Mungu na ukumbuke jambo moja, kuna siku utatoa hiyo uniform. Hudumia wananchi vizuri vizuri na Mungu akubariki. Asante sana Bwana Yesu.
Asante kabisa. Jamani, nimempendelea sababu yeye ni mama wa boma, lazima afanye nini? Afanye ukaribisho. Hivi na maana ukiwepo hapa mtakuwa mko chini ya miguu ya mama kanisa ambaye ni mke wa president wetu.
So sasa hivi tuko kwa president.
Sasa tuko
Unajua mama na baba ni kitu moja.
Kitu moja.
Ndio sisi tenganishe watu. Haya.
Haya.
Sawa, kwa sasa nataka tulete kwaya zetu.
Kwaya zetu
walikuwa wamealikwa rasmi. Nimeona gavana. Si gavana wa kaunti.
Sio yule anakula mshahara.
Sio Si wa mshahara. Anaitwa Madam Susan Makabwa.
Anaitwa HOI. Anaitwa Head of Institution.
Madam Susan Makabwa.
Ambaye pia mkono.
Tupungie mkono mama.
Haya.
Huyu ndiye alituletea mwanamzengo. Huyu ndiye alileta mwanamzengo.
Alimshusha hapa.
Ndiye alimshusha mwanamzengo hapa. Na yeye ndiye alinipatia kipara hii kijiti cha kuendelea na Yeye ndiye aliniwekelea mkono.
Ya kuendelea. Inaonekana umri wake ulikuwa ushaenda sasa akakabidhi.
Akanikabidhi.
Sasa sisi ndio tuko uwanjani.
Natumai sijamwangusha. Safi kabisa.
Haya.
Sasa nataka tuanze na kwaya zetu. Kwaya mko tayari? Basi wai kujeni haraka.
Tayari. Haya, hii ni Koego, hii ni Koego.
Koego taimba, alafu Nyamaraga, alafu Pefa, kisha Nyabikaye wataimba wakileta mnenaji.
kufuatiwa na Nyamaraga. Pefa,
Kulingana na ratiba yao. Kuna kwaya pale tumevuka. Oh, pole. Gani?
Oh, Nyamaraga.
Nyamaraga.
LCK.
Basi tunamalizana na hii tent kabisa kabisa.
Samahani.
So hao wakitoka tumalizane na hiyo tent kabisa, si ndio? Na naona kabisa mpaka chairlady wangu pale wa umoja.
hapo
Tuko naye kesho au sio? Safi kabisa.
Afya nzuri, afya nzuri.
Andaeni wimbo jamani, kwaya zote mweke wimbo tayari.
Haya.
Aha. Sasa mtakuwa mnaangalia huku. Maana mgeni wetu DC studio, maana wageni wetu wanaangalia rekodi zingine hapo.
Pewa hela ya majina mawili ni Hoyo Mogosi.
Haya, tutambue kwake.
Akiongeza tutamuongeza jina la tatu.
Vile vile nayo tutambue retired chiefs ambao wameshafika hapa. Tuko na Togo Maroa ameshafika. Yuko, tupungie mkono.
Huyo ni retired chief.
Retired, piga macho nne, siku kuna macho nne mambo yanakuwa serious. Tuko na William Maroa.
William Maroa ambaye nafasi yake pia ni retired chief.
Na hiyo retired chief. Unakumbuka kwa sherehe yake? Ilikuwa Kwa sherehe yake.
Hawajaandika hapo Marioba. Marioba.
Ameandika na unajua ameretire sasa jina la pungua.
Jina liko.
Haya.
Yes.
Sasa tutatambua tena pia retired chief ambaye ni Joseph Robi.
Joseph Robi, jamani tunaomba tupungie mkono.
Haya, asante kabisa.
Jamani.
Sasa akiwa mdogo.
Sasa
Haya. Tutambue tena bwana Lucas Taruru.
Taruru mwenyewe. Haya, mkono wa Taruru ndio
Mkono juu. Unajua kuna wafuasi wengi ungesimama juu. Kabisa.
Inaonekana Taruru ni mpole.
Huyo ni
Unaona hata sura zake zinaonyesha.
Kabla hujaiba kitu.
Kama iba ndio ujue ukali wake.
Kuta wakati Utajua ukali wake.
Haya.
Pia tutambue uwepo wa head of department ambao wamefika. Tafadhali popote mlipo, tupungie tu mkono. Maana ndio tumeambiwa ni wengi ndio yule. Asante kabisa.
Haya, asante.
So tumetambua uwepo wao.
Haya.
Na vile vile tutambue mabalozi wote wako hapa.
Hebu jamani wasimame. Mabalozi wote Watupungie mkono, wamepiga bonge la suti.
Mabalozi wote, mabalozi wote.
Wamepiga waone, waone sasa. Waone, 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 waone.
Kabisa. Haya,
Kuna mwingine pale hata amesahau yeye ni balozi.
Mzee ni huku.
Mzee ni huku. Ni huku. Ni huku mzee.
Ukivaa uniform
Ukivaa uniform ni huku.
Hata kama huna uniform kuja tu.
Haya, mzee, keti hapa. Wanapendeza kabisa mabalozi wetu.
Yes.
Na wako imara. Na nasikia siku hizi wakifanya kazi vizuri watapewa bunduki. Hivyo sio muda mrefu sana.
Wafanya kazi vizuri.
Watakuwa na beba bunduki.
Hapo sawa.
Haya.
Haya. Alafu pia tutambue uwepo wa masista.
Masista.
Kuna kikosi hapo wameniambia sisi ni masista.
Masista wale wa Katoliki.
Hebu si wa Katoliki, wasista wa mgeni wa siku ya leo, mgeni mlengwa. Bana, tupungeni mkono masista, mashemeji, hii timu ya hapa. Wapi vigelegele kidogo jamani? Asante. Basi pande hii kunatambua makwaya zetu zote, kwaya zote Pefa, Nyabikaye, Nyamaraga, kwaya zetu zote tupunge tu mkono hivi, tusalimie umati. Alafu hii tent hapa mwisho jamani, tupunge tu mkono hivi. Asante. Watoto wetu punga mkono tu.
Familia ni Yesu, hata mali ni Yesu. Ita jina la Yesu wakati wa shida, nawe utapata suluhisho. Taja jina la Yesu, yote yatakuwa shwari. Usikate tamaa, ita jina la Yesu. Sisi Wakristo tunakumbwa dhiki na majaribu, na twapaswa kumtazama Bwana Yesu. Kwake daima twapata faraja ya milele. Sisi Wakristo tunakumbwa dhiki na majaribu, na twapaswa kumtazama Bwana Yesu. Kwake daima twapata faraja ya milele. Afya bora ni Yesu, elimu bora ni Yesu, familia ni Yesu, hata mali ni Yesu. Ita jina la Yesu wakati wa shida, nawe utapata suluhisho. Taja jina la Yesu, yote yatakuwa shwari. Usikate tamaa, ita jina la Yesu. Afya bora ni Yesu, elimu bora ni Yesu, familia ni Yesu, hata mali ni Yesu. Ita jina la Yesu wakati wa shida, nawe utapata suluhisho. Taja jina la Yesu, yote yatakuwa shwari. Usikate tamaa, ita jina la Yesu. Afya bora ni Yesu, elimu bora ni Yesu, familia ni Yesu, hata mali ni Yesu. Ita jina la Yesu wakati wa shida, nawe utapata suluhisho. Taja jina la Yesu, yote yatakuwa shwari. Usikate tamaa, ita jina la Yesu. Afya bora ni Yesu, elimu bora ni Yesu, familia ni Yesu, hata mali ni Yesu. Ita jina la Yesu wakati wa shida, nawe utapata suluhisho. Taja jina la Yesu, yote yatakuwa shwari. Usikate tamaa, ita jina la Yesu.
Asante. Kwaya inayofuata kwa sasa
hii ni Nyamaraga West.
Nyamaraga West. Haya, studio.
Haya, studio tupe.
Baada ya hapa ni Bukumburi.
Baada ya hapo tunakwenda Bukumburi.
Bukumburi.
Alafu tutarudi Pefa,
tunamalizia
Nyabikaye na pia PCK kuna uwezekano
watakuwepo. ACK. Baada ya hapa, hata
baada ya hapa, wacha sababu wako wamejitenga, wacha wawe wa mwisho.
Haya.
Kwa burudani hiyo.
Sawa kabisa. Haya. Studio, twende kazi.
Auntie, umeingia? Nakukaribisha.
Sauti kidogo.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wale wote waliompokea aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala mwili, bali kwa mapenzi ya Yehova. Na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wale wote waliompokea aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala mwili, bali kwa mapenzi ya Yehova. Je, ninyi ni nuru, nuru ya ulimwengu? Ulimwengu wote husomwa kwa Wakristo. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, dunia yote imekwisha kupoteza ladha. Toka na uangaze, dunia yote ipate nuru ya Mungu kutoka kwenu, msichelewe kamwe, muda wayoyoma.
Jamani, chakula sio
Je, ninyi ni nuru, nuru ya ulimwengu?
Ama nikukumbushe?
Ulimwengu wote husomwa kwa Wakristo.
Tafadhali.
Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, dunia yote imekwisha kupoteza ladha. Toka na uangaze, dunia yote ipate nuru ya Mungu kutoka kwenu, msichelewe kamwe, muda wayoyoma. Na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wale wote waliompokea aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala mwili, bali kwa mapenzi ya Yehova. Na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wale wote waliompokea aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala mwili, bali kwa mapenzi ya Yehova. Na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wale wote waliompokea aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala mwili, bali kwa mapenzi ya Yehova. Na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wale wote waliompokea aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala mwili, bali kwa mapenzi ya Yehova.
Tutaanzia pale. Aha, naona wana AIPCK wanajoin pale.
Kabisa. Na pia vile tumtambue Bwana Joseph Nyatara, Chief Joseph Nyatara retired. Ndio huyo hapo nyuma kabisa, asante kabisa. Na vile vile tumtambue mwanasiasa mkongwe kabisa Honorable Tobias Warema Momokoro. Aha, na think idara ya mankuli wamesema mzee kuja kwanza usikie hii kuku iko na ladha gani. So wako kule. Na vile vile naona mwakilishi wa mbunge wetu pia ako hapo, punga mkono mwakilishi wa mbunge, na pia vile vile pia mwakilishi wa gavana mtarajiwa Bwana Mark Nyamita, nimeona Bwana JP pale pia utapunga mkono ili umati kutambue. Kutoka hapo turudi studioni wana Lutheran.
Mazuri ambayo imetrend. Alafu Mheshimiwa Chief, hii wimbo anakwenda kuimba si wimbo kawaida. Huu ni wimbo ambao wametunga special kwa ajili ya siku hii na kwa ajili yako.
ya leo
Sasa usikilize wimbo huu sana. Wimbo ina ujumbe mzuri kabisa. Na nikikuibia tu siri, ukiona mikononi mwao kuna shada fulani ambayo wameshikilia.
Kuna ishara nyingine hapo.
Sasa baadaye itafanya kazi yake rasmi.
Alafu anasema ni special dedication.
Hiyo kwa hivyo hii ni kwaya ambayo hapa ndiko anakohudumu Bishop Dr. Peter Rioba. Ukiangalia mtandaoni pale anafanya ibada pale.
Majina makubwa sana.
Majina makubwa hayo. Na hii kwaya ina wazee wawili.
Wazee.
Ndio hiyo. Mmoja yuko hapa na mwingine Akofu. Akofu ndio huyo. Wazee wawili. Kuna mwingine anaibia ibia anaitwa Goisi. Hiyo ameenda Hakai kwa kwaya.
wapi? Agoi mpishi yule. Yule amekwenda kupika.
Sasa anaangalia kama kuku imeiva. Sawa kabisa. Basi bila kupoteza wakati, tuwapee nafasi walete burudani safi ya kubariki nyoyo za watu.
Haya, moja, mbili, tatu, Tuende kazi.
Studio.
Umechaguliwa taifa la Mungu, umeitwa kuwa nuru, nuru ya Mungu. Wewe umechaguliwa taifa la Mungu, umeitwa kuwa nuru, nuru ya Mungu. Na mfano wa kuigwa
Kwa siku ya leo.
Sijui hiyo rangi ni gani?
Hii rangi ni mix kwa sababu sherehe hii ina watu wengi, so alikuwa wawakilishe watu wote.
Ina watu wengi. Kushoto kulia.
Kuna wale watoto wadogo, sijui adventure, Pathfinder, alafu men elder. Yaani ina vitengo vikubwa kabisa. Mpaka tunaongea hivi, mjiandae jamani, mkiwa ready mtatusignal.
Alafu kwaya yenyewe tu ina mtoto. Wow, wageni wetu mheshimiwa siku ya leo, yaani mtoto wa Chief Peter yumo humo ndani.
Ah, uongo.
Oh, unasema taratibu na namjua mimi.
Mtoto wa chifu
Yupo.
Ndio.
Kusema hivyo.
Anafanana huyu.
Ukikosea ukikosea unarudisha ile
Nakosea, Hapo moja zuia mama chifu. Wewe, moja akae mahali ya mama chifu.
Unaona ile pesa umepewa.
Tunasaidiana na wewe. Ukiona unaweza kukosea sema hata kitu nitajua. Sawa.
Acha, acha, acha. Acha nyimbo ikuje. Acha nyimbo ikuje.
Naona kama ni hapa hivi.
Wewe, Yako itaenda.
Sawa. Nikaja. Studio. Twende kazi.
Katika maisha haya kuna jambo moja, kumtumikia Mwokozi Yesu, kabla siku hazijaisha, maana siku zinakuja, wewe utapata nafasi tena umwamini Mwokozi Yesu, mlango wa rehema hujafungwa. Katika maisha haya kuna jambo moja, kumtumikia Mwokozi Yesu, kabla siku hazijaisha, maana siku zinakuja, wewe utapata nafasi tena umwamini Mwokozi Yesu, mlango wa rehema hujafungwa. Sasa piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, dhambi ya uhai, mwamini Mwokozi mwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu, kuna uzima ukitegemea, mbinguni utafika. Sasa piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, dhambi ya uhai, mwamini Mwokozi mwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu, kuna uzima ukitegemea, mbinguni utafika.
Wow. Ujumbe safi kabisa.
Safari kwenda mbinguni imejawa mawimbi, karibu sana kurasa zake zitafungwa na zitapita, maana Yesu anakuja, kila alo wake atamlaki. Haleluya, tutaingia mji mpya Yerusalemu. Safari kwenda mbinguni imejawa mawimbi, karibu sana kurasa zake zitafungwa na zitapita, maana Yesu anakuja, kila alo wake atamlaki. Haleluya, tutaingia mji mpya Yerusalemu. Saba piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, dhambi ya uhai, mwamini Mwokozi mwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako.
Alafu sijui hiyo rangi ni gani?
Kwa siku ya leo Hii rangi ni mix kwa sababu sherehe hii ina watu wengi, so alikuwa wawakilishe watu wote.
Hiyo ina watu wengi wakilisha kushoto kulia.
Kuna wale watoto wadogo, sijui adventurer, pathfinder, alafu men elder. Na yaani ina vitengo vikubwa kabisa. Mpaka tunaongea hivi, mjiandae jamani, mkiwa ready mtatu signal.
Alafu kwa yenyewe tu ina mtoto wa wageni wetu mheshimiwa siku ya leo, yaani mtoto wa Chief Peter yumo humo ndani.
Ehe. Ehe. Ah, uongo.
Wewe unasema taratibu na namjua mimi.
Mtoto wa chifu mmoja.
Yupo.
Ndio.
Kusema hivyo
Anafanana huyu. Anafanana. Hapa ninakosea
ukikosea unarudisha ile akikosea.
Ona hapo, moja zuia mama chifu asinione. Wewe moja akae mahali ya mama chifu asinione.
Unaona ile pesa umepewa.
Tunasaidiana na wewe. Ukiona unaweza kukosea sema hata kitu nitajua. Sawa. Usini. Wai.
Acha.
Wai.
Acha nyimbo ikuje. Acha nyimbo ikuje.
Naona kama ni hapa hivi. Sijui.
Wewe yako itaenda.
Sawa, nimeacha. Studio. Twende kazi.
Katika maisha haya kuna jambo moja, kumtumikia Mwokozi Yesu. Kabla siku hazijaisha, wala siku zinakuja, wewe utapata nafasi tena umwamini Mwokozi Yesu. Mlango wa rehema hujafungwa katika maisha haya, kuna jambo moja, kumtumikia Mwokozi Yesu. Kabla siku hazijaisha, wala siku zinakuja, wewe utapata nafasi tena umwamini Mwokozi Yesu. Mlango wa rehema hujafungwa. Sasa piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, dhambi ya umma, mwamini Mwokozi mwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu, kuna uzima ukitegemea, mbinguni utafika. Sasa piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, dhambi ya umma, mwamini Mwokozi mwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu, kuna uzima ukitegemea, mbinguni utafika.
Wow. Ujumbe safi kabisa hii.
Safari kwenda mbinguni imejawa mawimbi, karibu sana kurasa zake zitafungwa na zitapita, maana Yesu anakuja, kila alo wake atamlaki. Haleluya, tutaimbia mji mpya Yerusalemu. Safari kwenda mbinguni imejawa mawimbi, karibu sana kurasa zake zitafungwa na zitapita, maana Yesu anakuja, kila alo wake atamlaki.
Kuna uzima ukimtegemea, mbinguni utafika. Saba, piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, angalia uhai, mwamini Mwokozi kwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu, kuna uzima ukimtegemea, mbinguni utafika. Saba, piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, angalia uhai, mwamini Mwokozi kwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu, kuna uzima ukimtegemea, mbinguni utafika. Saba, piga hatua kwa Yesu uokolewe, acha dhambi, angalia uhai, mwamini Mwokozi kwenye maisha yako ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu, kuna uzima ukimtegemea, mbinguni utafika.
Jamani, shangwe na
Niseme tu kwamba hii kwaya itaimba tena, Kwaya itarudi tena.
itarudi tena.
Na tulikuwa tumlete Pastor Matinde, lakini naona Pastor pia amesimama hapa mbele kwa ajili ya kuleta mnenaji wa siku ya leo.
Amina kabisa.
Ambaye pia ni rafiki yangu na anajua kutunza muda huu, mtumishi wa Mungu. Kuna sehemu alihubiri nikiwa watu wakasema sasa wangeleta kuhubiri mwishoni, akamwambia tulieni, kabla tujajua anamaliza, alikuwa ameshamaliza kuhubiri.
Sasa
so hata hapo jiandae kubarikiwa.
Jamani, mlivyosikia sauti zetu, tumesikia watumishi wa Mungu wamefika mbele zetu. Zimenyenyekea.
So tutabidi tutulie,
tumezungumza kwa sauti za chini
ili tukaribishe mnenaji.
Katikati yetu Mungu ni mkuu. Chukua zote.
God is good. God is good.
All the time.
Bwana asifiwe. Tunampenda pia. Tunampenda Chacha. Wangapi tunampenda Chacha? Chacha tunakupenda, ndio maana tuko hapa sisi leo. Kazi yangu ni rahisi sana. Taomba tusimame, niombe. Nikishamaliza kuomba, nitamnyanyua Pastor Charles Mwita Wisdom ambaye pia ni station director wetu wa Nyabikaye Station. Atatuletea somo fupi la kututia moyo. Tusimame. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante sana kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya maisha ya ndugu yetu Chacha Peter. Leo hii katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyabikaye tumekuja mashuhuda kwa sababu wewe ndio uliwainua hata na wafalme. Baba, siku hii ya leo ikiwa ni siku rasmi ambayo imetengwa kwa sababu yake, tunashukuru kwa kila mmoja, na hata wakati utakapofika, wahusika watakapokuwa wanafanya sherehe hizi, tunaomba neema yako iwatoshe. Lakini Baba, kwa sababu uliwainua wafalme, kainua pia na manabii, nabii mtumishi wako Pastor Charles anakwenda kusimama. Neno lako atakalolisema katika viwanja hivi lipate nafasi ndani ya maisha yetu, lakini zaidi ya yote limtie nguvu ndugu yetu Peter anapokuwa anakabidhiwa majukumu rasmi kama chifu wa area yetu hii. Wacha neema yako itutoshe tunapoanza hadi mwisho. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu, amen. Basi nimlete Pastor Charles. Pastor, karibu tupatie devotion.
Asante sana. Kuna salamu zangu ambazo wengi wanazizoea sana, nitapenda kuambukiza wengine zaidi. Nikisema kwema, unasema kwema kwema. Jamani, kwema
kwema kwema.
Meza kuu kwema. Asante sana. Namaanisha kwamba hapo ulipokaa pazuri, siku yenyewe nzuri, mazingira yenyewe mazuri, kila kitu kizuri. Neno salamu ni za lazima, kwa maana ya kwamba nakusalimia ili uwe vizuri, you feel good.
Ndio maana salamu zote siku zote zinaanza na neno good ama mbuya ama vizuri au jema. Lakini kabla ya yote ningependa kutambua mtu mmoja hapa ambaye ni wa muhimu sana, alafu tuendelee, maana naona ratiba inavyoenda inaweza ikafika mahali tukatoka bila kumtambua, alafu tukawa tumemkosea na Mungu. Mwenyeji wetu aliyetukaribisha kwenye viwanja hivi, aliyeruhusu hivi viwanja tuvikanyage, tuna wawili, tuna Principal Nyabikaye Secondary School, lakini pia tuna Principal Hekima Academy. Sijui kama kati ya hao watu kuna mmoja yupo hapa, mwakilishi wa hizo staff mbili aweze kusimama na mimi nifanye hapo ka MC kidogo, alafu tuendelee. Principal Nyabikaye hayupo. Ya, tunaenda Hekima. Hatuna mtu. Na then ninarudi kwa mchungaji Pastor Matinde, nikukaribishe, ulikuwa hujakaribishwa. Sema, inua mikono to just wave to the meeting. Asante sana Pastor Matinde kwa kukubali tuweze kuingia kwenye hivi viwanja. Then tuna pastor ambaye ni jirani, ninamuita jirani kwa maana yeye anatoka Kuria East, Pastor Ondieki Asoya. Wave to the meeting. Thank you. Yeah, asante sana. Jina langu kama mlivyoambiwa ni Mwita Wisdom. Ni kiongozi wa dini upande huo wa Adventista wa Sabato Kuria West na Mabera na Masaba Subs. Tuna makanisa 60 na wachungaji 11 na kituo kimoja cha vitabu kule Kehancha. Sasa leo ikiwa ni siku ya chief, nipende kumuaddress kupitia wageni wetu waliohudhuria, wageni wakuu, mgeni mkuu, lakini pia na wanaoongozana naye OCS, Madam OCS, lakini pia na machiefs, lakini pia na assistant chiefs mliohudhuria. Asante sana. Kuna lugha nyingine ambazo hazipo kwa Kiswahili. Niseme hivi, abakora nyangi mwitabiribwe sana. Neno hili uongozi ni mojawapo ya vitu vya kwanza. Mimi nikiwa mwalimu darasani nimefundisha sana kitabu cha Genesis. Genesis inamaanisha mwanzo, mwanzo wa kila jambo, mwanzo wa maisha, mwanzo wa mambo yote, yawe mazuri yawe mabaya, yameanzia mwanzo. Na kwenye kitabu cha Mwanzo ndipo tuna mtu wa kwanza kuweza kuwekwa kuwa kiongozi wa watu, anaitwa Nimrod, aliyeongoza watu katika nchi ya Shinari, aliyebeba cheo cha mfalme kwa mara ya kwanza chini ya jua. Huyo mtu anaitwa Nimrod. Kuna jambo lilimtokea ambalo tunalifanyia kazi hadi leo hii. Nimrod amekuwa kiongozi mfalme katika nchi ya Shinari, akaona hao watu wanatapakaa, wanaenda mbali, nitafanyaje kuwakusanya? Akawaambia tujenge mnara, na ina maana watu wale walikuwa wanamuelewa, akawalete pamoja, wakatengeneza mnara ili waende kwa Mungu. Sasa walipokuwa wanaendelea karibu na Mungu, Mungu akaona wanakuja, akaamua kuteremka kuja chini, akafanya kitu, kavuruga lugha zao, zikabadilika, zikawa nyingi tu. Lakini zilipokuwa nyingi, Nimrodi baadaye alikufa. Baada ya kifo chake, kuna jambo lilitokea. Miezi fulani, miaka fulani ikapita, wakakuta mke wake ni mjamzito. Wakamwambia, mama, hatukuelewi, lazima utapigwa mawe na kufa, maana hatukuelewi kwenye nchi yetu. Mama akawaambia, yule mtu alipokufa alienda kule juu kwenye jua, the sun, akaenda kwenye jua ndiko anaishi, na nimepata hii mimba kupitia kwa miali ya jua. Watu wakamwamini. Sasa wakasubiria kitoto kizaliwe, na kitoto kilipozaliwa kikaitwa jina Tamuzi. Tamuzi maana yake son of the sun, sun ya O alafu sun ya U, kwamba mtoto wa jua. Na wakaanza kumwabudu Tamuzi. Nataka niseme hivi, tangu siku hiyo mpaka leo hii Hakuna watu, hakuna ukoo ambao hauna jina Rioba. Ukienda kwa Wakuria wana Rioba, ukienda kwa Wakisii wana Rioba, ukienda kwa Wajaluo wana Ochieng. Wengine kila watu utajua ni jina gani huko kwenu linamaanisha jua, the sun. Na tangu wakati huo watu wakaanza kuabudu jua na mpaka leo hii. Ninamaanisha nini? Kiongozi huwa anasikilizwa na watu. Wakati mwingine hata ni kama vile wanamwabudu. Mpaka leo hii tuna kazi moja kubwa ambayo binadamu alipewa na Mungu. The first thing binadamu aliambiwa na Mungu, na makusudi ya mtu kuumbwa na Mungu ni kwamba alisema hivi, tunaenda kuumba mtu ili aongoze, atawale viumbe wengine wote. Kwa hiyo binadamu wote ni viongozi. Chifu, nilipokuwa Uganda, Kampala, University of Bugema, bahati nzuri nilikuta mwinjilisti pale akaniuzia kitabu kinaitwa Leading Leaders. Ina maana the people you lead are also leaders. Unaongoza, unaenda kuongoza watu ambao kabisa wanajua hapo ungesema hivi, hapa ungenena hivi, ama maamuzi ungefanya hivi. Sasa inakuwa ni kazi ngumu sana kuongoza watu ambao wanajua kinachotakiwa kufanyika. Na hasa ukitilia maanani kwamba ni Kenya, pale ambapo mpaka rais wa nchi anahutubia watu wanamwangalia, hapo wanachuja sana ile hotuba yake. Afadhali Tanzania, kiongozi akisema tu neno anasema mkuu kasema, mkuu ameshasema. Sasa leo ni kutii. Tena tuna lugha moja Tanzania tunasema tunatii bila shuruti, yaani tunatii bila kulazimishwa. Lakini Kenya ni wataalamu sana yaani hawa hivi ni vichwa vingine, vichwa vingine Kenya hii, vichwa vingine. Unawaongoza wanajua wanachotakiwa kufanya. Mpaka chifu, kuna vijana wananichekesha huko university. Kumbe wakienda huko wakitumwa muhuri wa chifu, wenyewe wanajichongeshea huko, kijana anakuwa chief of himself. Anagonga muhuri, anasaini, anasema chifu amesaini na ameandika mimi ni mtu mzuri kutoka nyumbani. Sasa umeingia katika kazi ambayo ina wajanja. Wameshaivalia njuga wengine, tena wa vijana wadogo tu. Sasa kuwaongoza lazima ufanye kama Mungu alivyosema. Sema kwamba utawaongoza hawa watu. Hivi viumbe utaviongoza. Kenya ukisema viumbe wanaona umesema kitu kibaya. Nikwambie ndugu yangu, hata mimi nayeongea hapa ni kiumbe. Leo tunahubiriwa na kiumbe kinaitwa wisdom. Sasa Mungu aliwapatia uongozi binadamu mara ya kwanza. Ndio maana tuna maneno haya kutoka Kiingereza mpaka kilugha zote. Kwa Kiingereza nasema dominion, kwamba ujue unavyoongoza hao watu. Nilikuwa nasoma mahali fulani kuhusu China kwamba China kila baada ya watu wanne yule wa tano ni assistant chief. Yaani ukihesabu watu 1, 2, 3, 4, yule wa tano huwa anatoa taarifa serikalini za hao wanne. Yaani kila baada ya 1 2 3 4, kila yule wa tano huwa anatoa taarifa za serikali kwa serikali kuwahusu hao wanne. Mpaka siku ya mtu ameshika mimba inajulikana huyu hapa mwezi huu ana mimba. Lakini Kenya unapewa watu wengi sana chief. Huu mji wa Nyamaharaga una watu wengi sana. Mimi ni mgeni hapa, nina miezi, huu ni mwezi wa 4 mimi kuwa Nyamaharaga. Lakini kwa hiyo miezi 4 nimeibiwa mara mbili mbili. Moja ulijua, lakini ya pili haukujua. Wanakuja wanaingia mpaka ndani, wanachukua vitu wanaondoka. Chukua briefcase yangu wakaharibu na TV wakakimbia nayo. Na pikipiki walipokuwa na hivyo waliiba. Nikiwa nimeiangalia hivi naona mguu wa nyuma, kumbe kwa mbele wanavua helmet na jacket wanakimbia. So Sirari ni mji mwingine wa ajabu sana. Umepewa mji wa ajabu Kenya hii. Mimi nimetembea nchi 16 Afrika hii, lakini hakuna mji ulio na usalama wa chini kama Sirari. Yeah. Sasa mtu wa baba umepewa huu mji. Bahati nzuri Mungu amekupatia ukiwa bado haujaota mvi. Utapambana nao. Utapambana nao. Wengine wanasema Umugambi. Umugambi ni mtu anapiga kelele, anaongea sana. Spokesperson. Utaongea chief. Hata mahali ungenyamaza utaongea tu. Halafu katika kitabu hiki cha Mithali 28 mstari wa 16, hili ndilo fungu ambalo Wakati mwingine huwa ninaona mashaka kulisoma, lakini nitasoma kwa sababu waliopo hapa ni viongozi waaminifu. Hili fungu linasema hivi: mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Yaani mtu mkuu wa nchi, ukipewa nchi kuiongoza, ukawa akili yako imepungua, unawaonea watu sana. Yaani kila mtu anaishi kwa Kiingereza anasema people mourn. Yaani ina maana watu wanaomboleza. Wanaona huyu naye atatoka lini? Hata nchi nilikuwa namsalimia mama fulani siku ya Sabato ile, ikifika Ijumaa tunaambizana happy Sabbath, happy Sabbath. Siku moja nikamuuliza, sasa wewe huwa tunasalimiana, wewe unatoka wapi? Akaniambia Amerika. Nikamwambia aha, kumbe Trumpland. Akasema no, we don't like him. We only honor the office. So unaweza ukashangaa chifu, kuna watu hawakupendi, hawakutaki, lakini kwa sababu ya muhuri wanakusogelea sogelea. Utadhani wanakupenda, kumbe ni kwa sababu tu ya muhuri. Chifu Mbuyara anakusalimia ili atakapoichia muhuri umuharakishie. Sasa hiyo ni mithali nasema, mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Lakini pia kuna lugha moja inaitwa, kuna hii lugha ambayo inafanana Kikuria na Kikikuyu. Nasema mtongori, Wakuria wanasema mtongori. Mtongori ni mtu ambaye anakula kitu kwanza ndipo wengine wale. Mtongori, yani yeye ndo anatongora ndipo wengine mnafuata. Sasa chifu, ikija baridi hapa itaanza na wewe. Ukija moto unaanza na wewe. Ikija mazuri tunaanza na wewe. Kwa hiyo umeingia mahali ambapo utakuwa unatusikia bendera. Na wapongeza wale walioimba na bendera hapo. Bahati nzuri alikuwemo na shangazi yangu. Hongera shangazi.
Amina.
Barikiwa sana. Asante sana. Sasa na Mithali 29 mstari wa 2 anasema hivi, mtu aliye na adili, mtu kiongozi mzuri mwenye adili. Adili ni righteous person, mtu ambaye ni wa haki. Akiongoza watu wanasherehekea maisha yao yote, wanasherehekea. Tunawapongeza, tunawapongeza kwa sababu mnaongozwa na fulani. Lakini yule mkuu aliyepungukiwa na akili, watu wanapewa pole. Sasa natamani sana chifu uwe wa aina hiyo. Zaburi 75 mstari wa 6 na wa 7 ninaipenda sana. Inasema hivi, Mungu wa juu mbinguni ndiye anayeamua. Wewe kaa, wewe simama. Wewe kaa, wewe simama. Najua ulienda ukakutana na interview wengi tu. Nilisikia dio mwingine akinichekesha akasema, akamwambia chief, sasa wale mliokuwa mnapambana nao kwenye interview usiwaache. Wengine wape ubalozi nyumba 10, usiwaache tu, wapange pange tu kazi kazi hapo. Wao wanakaa karibu na wewe watu, ukipewa chochote, akichinjua kuku anaweza akala mguu au kichwa. Yeah. Kwa hiyo usiwaache, usiwadharau. Alafu anasema ni Mungu ndiye anayeamua, wewe simama, wewe kaa, wewe simama, wewe kaa. Hicho kitu baba umepewa na Mungu. Chifu yangu umepewa na Mungu. Kitumie kwa kumheshimu Mungu. Na kuna kitu kingine hapa kinasema, kuna hivi vitu viwili. Chifu, nikwambia uvikariri uende navyo, maana leo wewe ndio mlengwa. Inasema hivi, hivi vitu viwili vikija karibu na wewe, vitumie vizuri sana. Kikisii wanasema ligereria muno kacha. Angalia unavyokanyaga na hivi vitu viwili. Number 1, pesa. Pesa ikija kwako kwa wingi, angalia unavyotembea nayo. Maana hajatokea tajiri hata mmoja Kenya hii hapa duniani ambaye anaweza kaenda shule ya Isibania Primary au Nyamaharaga Primary awaambie wote mwezi mzima, baba na mama na watoto wenu wote na majirani wote msipike, ila mwe mnakuja kula kwangu, hata mkiwa na wageni njoni na hao wageni wenu mkale kwangu. Mwezi mzima hajatokea tajiri wa vile. Mimi nimefanya somo linaitwa finance. Kumbe hakuna pesa ambayo inatosha. Hata yule tajiri mkubwa duniani aliombwa na wanafunzi wakamuuliza, vipi unaweza ukahitaji msaada? Akasema ndio. Wakagundua kumbe pamoja na kwamba yeye ndio tajiri, baada ya Mungu yeye ndio tajiri, aliweza kuhitaji msaada. Binadamu hatosheki. Chifu, kuna vitu ambavyo hautavifanya watu waka ni Mimi ninajua kitu kimoja.
Hii herufi A hauipati tu kwa sababu umepata yote. Unaanzia 76 kwenda juu unapata hiyo ni A. Kingine chifu ambacho kikija karibu na wewe uangalie unavyoenda nacho ni madaraka. Bendera, nimeona kwaya inakuonyesha na kukabidhi bendera kwamba bendera ikija kwako angalia unavyoitumia. Mtu asije akatokea wa kulalamika kwa sababu ya hiyo bendera uliyokabidhiwa na serikali. Serikali imekuamini, imekupatia hiyo bendera. Umeaminiwa, aminika. Nataka niseme hivi, wakati mwingine kuna nini ndani ya kiongozi? Moja ni moja tu. Kuna kitu ambacho Wakisii wanaita hivi sio vya. Unaweza ukawa kiongozi unaongoza nchi, watu wakawa na kiangazi, watu ikawa ni njaa, uchumi ukagoma, mambo hayaendi. Na China, ukiongoza China alafu ukawa mambo yakawa hivyo, wanakuona wewe ni Mungu wa kiwango cha chini. Lakini ukiongoza nchi alafu watu wakafanikiwa vizuri, wakawa na afya nzuri, mambo mazuri na amani, wanakuona ni Mungu wa digiti ya juu. Na kuombea sana chifu kwamba pasiwepo na mtu mmoja kuangamia kwa sababu ya muhuri unaokabidhiwa leo. Pasiwepo na mtu atakayeumia kwa sababu ya bendera ya nchi unayokabidhiwa leo. Watu wote waishi kwa kusherehekea. Lakini kikubwa zaidi, na kuombea mwisho wako utakapokuwa unamalizia huko. Nimeona wachifu waliokuwa katika uongozi wamekuja hapa. The end is much far better kuliko mwanzo wake. Ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo pale mwisho uongee kama Samueli alivyosema mbele ya umati wa wana wa Israeli. Akawauliza hivi, kuna mtu nimechukua ng'ombe wake kwa kulazimisha? Kuna mtu nimechukua hela yake au binti yake kwa kulazimisha au chochote cha kwake? Msimame niwarudishie. Hakuna mtu aliyepatikana. Kwa hiyo hii nchi baba ina kitu kinaitwa corruption. Pasiwepo na mtu. Utakapokuwa unamalizia huko mwisho useme hakuna mwanangu hata mmoja niliyemlipia ada kwa mambo ya kuhongwa. Hakuna hata mtu mmoja aliyevaa kiatu nyumbani kwangu, hata ndara za kuogea kwa sababu ya pesa za kuhongwa. Uende kama Maraga. Maraga Kenya hii iliwahi kuwa na mtu anaitwa Maraga. Nilimuona nikiwa Geita. Tanzania mitandao sio shida sana. Unagusa tu ina vitu vinakuja. Niliona Maraga akihojiwa akasema ugumu alioupata katika kazi alipokuwa ofisini ni ile kwamba some people wangefikiria kwamba he was to bend the law to accommodate their nonsense. Kuna mtu atafanya kituko hapa mjini alafu atataka ubend the law to accommodate his nonsense. Chief, angalia hilo. Otherwise, nipende kusema kwamba katika kukamilisha hili swala, ningependa kukuletea usemi unaosema kwamba sasa hili halipo kwa Kiswahili wala Kiingereza, nitakwambia kwa Kikuria. Chifu Maricha utamsaidia kutafsiri hii kama unaijua. Utaingia kwenye tafsiri ya Kikuria, ukiipata mwambie. Naomba nisikilize mara moja, nimwambie hiki Kikuria mbele ya hao watu wengi. Sasa ikitokea chifu hii hautaielewa, baadaye utaniangalia, utaniona inbox, takupatia maana yake. Inasema hivi: Timugambi akohokera gesara hai. Timugambi akohokera gesara hai. Chifu, ninatamani sana kwamba siku zako zile za mwisho utakapokuwa unakabidhi ofisi ziwe siku nzuri kuliko hizi za mwanzo. Hilo ndilo ombi langu kwako, na sisi wote tuliokuja hapa, wale ambao tutaongozwa na chifu, wale ambao tutaongozwa na chifu, fungu letu ni moja tu. Ukimtii huyu utafanikiwa, usipomtii kinyume chake. Tumtii chifu alafu tufanikiwe. Usipomtii chifu hautafanikiwa, lakini ukimtii umefanikiwa. Narudia tena mara nyingi sana, wale mtakaoongozwa na chifu, ukimtii, hiyo ni Biblia inanukuu Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa 22. Nasema kwamba ukimtii kiongozi utabarikiwa, usipomtii kinyume chake. Otherwise, na wale ambao mmekuja kumwekea chifu uongozi, kumuongezea cheo, na mimi nawaombea na nyinyi mkienda kwingine muongezewa cheo wakati ukule kabla hamjaenda nyumbani. Mbarikiwa kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ingekuwa ni kanisani ningemuita chifu nimuombe.
Lakini sasa hapa sio kanisani. Nasikiliza utaratibu wa wahusika. Asante sana. Tumuombe. Asante. Sasa naenda, ndio nimeambiwa akishawekewa narudi kumwombea, na mimi nitamwekea mikono mitakatifu. Lakini nina salamu za president wangu. MC, ulinichanganyia mafaili ulipomleta mke wa president. Mimi ndio nilitakiwa kumleta. Sasa ukifika mahali pengine siku nyingine ukijua ni mke wa president, ujue tupo wale wa kumleta. Asante sana. Sasa mke wa president Mama Michelle, karibu sana. Inua mikono tu, barikiwa sana. President yuko Kisumu na mkutano mkubwa wa kaunti 15 za Kenya Magharibi. Kwa hiyo atarudi wiki ijayo. Otherwise ametoa salamu zake. Thank you.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii, nimeona ni siku nzuri sana. Ninamshukuru Mungu kuona watoto wangu wakikaa hapa madhabahuni, Mungu akiwalinda, akilinda uongozi wao. Ninawaweka madhabahuni, Mungu awaongoze na uongozi walio wapo, kwa sababu najua uongozi ni kipaji kutoka kwa Mungu. Naomba Mungu anisaidie watoto wangu wawe pamoja na watu, awabariki, awainue kila jambo, akiwafikiria na akiwaonesha. Nimeomba katika jina la Yesu.
Asante mama mkwe kwa maombi mazuri. Basi ningependa sasa kwa dakika moja kabla sijarudisha kipaza sauti, kuna kamati ambayo ilishughulika sana, hawakuweza kulala kwa sababu tukimaliza hapa hatutarudi tena. Basi kamati mtakuja mara ya mwisho na kupeana vote of thanks. But pamoja nasi kuna mama yetu ambaye ni wa familia karibu sana, Mama Tabita. Wewe tusimama wewe. Huyu mama pia alilea mke wangu, ni rafiki wa familia sana. Karibu sana. Basi kwa niaba ya viongozi wote wa Isebania na wananchi wote, ninarudisha shukurani yangu kwenu. Nimesikia Madam OCS tunafanya kazi naye karibu sana. Ni mama, hata usiku wa manane tunaongea kama kuna jambo na linatekelezeka. Viongozi wetu wote karibuni sana kwa ofisi. Hivi karibuni tunaenda kuunda kamati ya location ambayo tulisema siku ile kwa matanga itakuwa ni viongozi wa nguvu wale watatusaidia tufanye biashara hapa Isebania mpaka saa 6 usiku. Hayo ndo malengo yetu sisi. Mzee Meya Momokoro na wengine wale ambao tunaweza enda mbali tukapeleka ajenda zetu, tukakaa tukaandika minutes zikaenda mbali zikasaidia mji huu wa Isebania. Tunaomba mje pamoja tutakapokuwa tukiunda kamati ya usalama, mulete mawazo mazuri ili hii sehemu ya Isebania iwe nzuri zaidi na ya kufurahia. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tumpigie chief makofi anapokaa chini au sikae, simama tu. Nataka niite assistant chiefs wote na chiefs wale wamekaa tukuje hapo, alafu nataka tuweke utaratibu. Assistant chiefs walete chief wa Kimache na yeye waletee machiefs wakabidhi, alafu the senior most chief ataongea kwa niaba yao. So mtengeneze hiyo taratibu na DJ uweke wimbo ya kuleta assistant chief atoke kwa assistant chief akuje kwa chief na wamkabidhi the chiefs ambao wako na yeye kwa hiyo cheo. Unaenda mbele.
Ni siku ya furaha na ni siku ya sherehe na ni sherehe ya chief wetu, so tutadance na tutacheza ya kutosha. So mukae na mutulie. Nataka nirudishe assistant chiefs na chiefs wote hapo mbele ili niwatambulishe kwa wageni ambao wako hapa, wawajue kwa majina na ile eneo ambayo mnasimamia. So shika hii mic, alafu the senior most chief ndio tutampea nafasi moja aongee. Mtaface upande hiyo kwa upande mkubwa, mkipeana salute. Wacha tuanze na assistant chief, jina na your area of jurisdiction peke yake. Nani ako na mic? Anza na huko mwisho ikiteremka hivyo.
Sir, DCC,
Salute, salute ni upande hiyo.
Sir, DCC, ACC, viongozi wote waalikwa mbele yenu, tunashukuru kuwepo kwa hafla ya muhimu hii. Tunapongeza chief ambaye amechukua eneo hili na tunashukuru sana. Kwa majina naitwa Samuel Maricha, Assistant Chief Masangora Sub-Location. Thank you, sir.
Tafadhali jina na area peke yake.
Okay, sir, majina yangu ni Mabuto Irungu Moses, naibu wa chifu wa Nyametaboro. Peter Chacha, hongera sana. Thank you, sir.
Good afternoon, sir. Christine Masaka, Kiawakebe Sub-Location.
Wanasema tuna imani na nani?
Na chifu.
Basi tunao pia mgeni wetu Bwana DC.
Aweze pamoja na ACC wawili wamsindikize.
Anaitwa Muhammad.
Farah Muhammad.
Farah Muhammad.
ACC wamsindikize DC, wajiunge na bwana chief hapo elekea kwa meza ya keki. Wakati wana keki tunakuja taratibu tuna muziki.
Wageni wote.
Are you ready sasa? Aha, basi ni yeye, twende kazi.
Tupe jino.
Tulipokuwa, twende kazi kwa meza.
Kata, usiogope.
Kata.
Uongozi ni wako. Kata, kata. Wanaweza kukata, wapatie sahani. Mama, naomba uweze kutoa sahani hiyo. Kata kipande. Kwa mapaparazi hawa ambao sio wa kuazimwa, naomba toothpicks ziwekwe kwenye sahani moja.
Hiyo ni familia nzima ya chief. Mabinamu wote, mashangazi. Wifi.
Wamekuja bibi, wamekuja nani, kila mtu anakuja.
Wote.
Wote waje. Kijana, mabinamu, mabinamu, mabinamu.
Mabinamu wapi?
Madada zake.
Wanakuja madada zake, madada zake.
Nataka kuja wakuje na style. Waliomba wana special style ya kuja. So mkae tu kwanza, mkae tu kwanza, mkae tu kwanza. Nimalizane na hao ya
Kuna uwezekano kuna makundi yatakuwa yanapigwa picha.
Studio
Ukihitaji picha, unatuambia, tunazuia, alafu unapata picha.
Haya, tulikuwa niende kwa Wapi vigelegele? Hiyo ni kamati. Wanamsalimia chifu ukitoka sasa. Salimia chifu ukitoka. Hiyo ni kamati jamani. Kutoka Kapedo. Hiyo ni kamati. Piga! Wanatokaje hao? Wanataka kuingia. Hapa, hapa, hapo, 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 tumalize.
Hapa ndio chifu ameniomba wanakamati, tuko hapa na DCC na ACC wawili. Nimesikia wawili hawakula kwa sababu ya dini, wamefunga. Hata mimi mkiniangalia sijakula, si mnajua mama yangu ni Msomali. Sijakula hata mimi leo. Kwa hivyo tuko na zawadi ya DCC na ACC. Kwa hiyo wakuja hapa tuwapatie zawadi yao. Na Madam Osias pia tuko na bahasha na zawadi yake. Kila mtu ana zawadi yake hapa.
Basi, Madam Osias njoo, DC njoo na ACC wawili waje.
Haya, nimeambiwa na kiongozi kabla ya kupokea zawadi waache pia na wao wakabidhi yao. Waache pia na wao wakabidhi zawadi yao kwa chief. Alafu sasa ndio wapokee. Naona hata Madam Moses ako na bahasha. Chief, sogea upokee.
Hey, simba la kike huyo. Oh, yes.
Hiyo ng'ombe tumepewa mama chief, ona ukamulia, ukiamuka asubuhi unakunywa chai, unaenda kwa ofisi. Usitoke bila kunywa chai. Sasa nafikiri hii mbuzi moja tunapeana kwa DC, alafu chifu kukabidhi, alafu mbuzi ingine pia utapea huyu DC mwenye hakula ugali leo, aenda kule nyumbani. Alafu bahasha ndio hii, iko na pesa mzuri pia ya mbuzi ya DCC mwingine, ACC mwingine. Pia kuna bahasha ingine hapa ya Madam Moses.
Wewe. Ai, vigelegele jamani. Wapi vigelegele ya mama?
Kuna bahasha ingine kutoka kwa JB, peana.
JB anakupea zawadi yake binafsi.
Asante.
Asante.
Mimi nafikiri tumewatambua viongozi wetu wote.
Yes.
DC, mimi kitu nitakuomba. Mimi najua kabla utoke hapo utavalisha machifu wengi sana kofia. Maana nimesikia location umetangaza, sub-location umetangaza. Kwa hivyo sisi tutajiandaa kukupatia zawadi yako. Sasa siku utakuja kutupatia chifu mwingine, tutakupatia zawadi ya ng'ombe. Sisi Wakuria, sisi ni watu wakarimu kabisa.
Yes.
Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu kwa niaba, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa niaba ya kamati, ngoja nimpe ndugu yetu Agoi atoe shukurani.
Yes.
Pia na mimi kama mweka hazina, mlinipatia pesa zenu nikatunza, nimehakikisha bila nyinyi hatungekaa hivyo. Umoja ni nguvu, muendelee kuwa hivyo, mbarikiwe.
Asante mheshimiwa.
Amen. Kwa sababu ya muda, naomba tu niwasalimie wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madam rafiki yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua unafanya kazi nzuri.
Sisi na Babu Boy ni watoto wako.
Kabisa.
Sijui ukipata transfer utatubeba, wewe ndio utatuambia.
Atatupanga ndio atoke.
Asante. Naomba kwa niaba ya kamati hii ambayo imeendesha shughuli hii, ukweli tulikuwa na wakati mgumu, lakini ninaomba tu watu wote tumpigie Mheshimiwa Hoyo makofi.
Amen.
Bila wivu tumpigie huyu mheshimiwa. Huyu mtu tangu juzi hajalala na ni kiongozi. Amekuwa
Wapenzi watazamaji na wanaoona, mbele zetu, kikosi cha wamama ndio wako serious.
wanaokuja mbele zetu, Nyabikaye Women.
Yaani wako vizuri kwa pesa, na hata sura, Hawa ni wadada jojo.
wamepambana wanapendeza.
Hey! Yaani sio
Unataka kusema neno?
Wewe ni Gen Z.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wamama wa Nyabikaye Women Group pamoja na mama tumemzawadia 10,000.
Hey, vigelegele! DJ, DJ, DJ. Na wanaoingia kwa sasa ni Wana Lutheran. Walitupatia wimbo tamu kabisa. Studio